Kuna stori nyingi sana za ulaghai na utapeli katika historia, lakini kuuza uwanja wa ndege kwa mteja wa kimataifa tena bila uwanja huo kuwepo kweli ni jambo la ajabu. Emmanuel Nwude Odinigwe, maarufu kama Owelle wa Abagana, ndiye muhusika wa ulaghai huu mkubwa katika historia ya uhalifu na ulaghai wa kibenki duniani. Ulaghai wake ni watatu kwa ukubwa katika historia ya uhalifu kwa njia ya ulaghai wa namna hiyo. Nwude anachukuliwa kuwa mmoja wa wahalifu werevu zaidi katika historia. Alifanikiwa kumlaghai mkurugenzi wa benki ya Banco Noroeste, Bwana Nelson Sakaguchi, na kufanikiwa kujichotea mamilioni ya pesa. Mwanaume huyu alitambulika kwa jina la Nelson Sakaguchi hakuwa anaelewa kinachoendelea hadi miaka miwili mbele ndipo ilipogundulika kuwa aliingia mkenge. Inaelezwa kuwa ili kufanikisha uhalifu huo, Nwude aliamua kujifanya yeye ni mtu maarufu na mwenye nafasi kubwa serikalini. Hivyo jambo la haraka sana aliloamua kulifanya ni kujibadilisha jina na kujiita Paul Oguma, ambaye kwa wakati huo alikuwa gavana wa Benki Kuu ya Nigeria. Kujifanya yeye ni gavana ilikuwa ni rahisi sana kwa Nwude kwa sababu yeye mwenyewe alishawahi kuwa mkurugenzi wa Union Bank of Nigeria hapo kabla. Kando ya kujifanya yeye ni Paul Oguma, Nwude alikuwa na washiriki wengine ili kukamilisha ulaghai huo. Alikuwa na kundi la watu takribani 7 lililojipanga vilivyo ili kufanikisha. Ilikuwaje mtu huyu akafanya utapeli huu mkubwa? Leo hapa Bongo Fasta tutafahamu hatua kwa hatua. Jiunge kwa kusubscribe kisha ni follow kupitia Instagram kwa jina la Justin Shedi. Mimi ndiyo Justin Shedi mwenyewe. Sasa twende kazi. Ilikuwa ni mwaka 1995. Nwude ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa zamani katika moja ya benki kubwa Nigeria, pamoja na watu wengine walitumia ujuzi wao wa kibenki ili kujipatia kiasi kikubwa cha pesa. Kwa kuwa ilikuwa ni vigumu ulaghai huo kukamilika bila ya mtu wa ndani ya benki ile, mkurugenzi wa benki iliyokuwa ikijulikana kama Banco Noroeste aitwaye Nelson Sakaguchi alitumiwa kama kibaraka kufanikisha mpango huo mchafu bila yeye mwenyewe kujua. Kulingana na ukweli kwamba amekuwa mkurugenzi wa benki kubwa Nigeria, Tapeli Nwude, kwa sababu alikuwa mkurugenzi wa benki kubwa Nigeria hapo kabla, alikuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na gavana wa benki kuu. Hivyo ili kujua mbinu kadhaa na baadhi ya taratibu, Nwude alimfuata Bwana Sakaguchi na kumpa dili la hela kubwa. Tapeli Nwude alijifanya yeye ndiye Paul Oguma, gavana wa benki kuu ya Nigeria, akimshawishi Bwana Sakaguchi kuwekeza kwenye mradi maalum wa uwanja wa ndege ambao serikali ya Nigeria ilikuwa inaenda kuujenga muda si mrefu. Mwanaume huyu alimweleza mipango yote huku akimpa nyaraka zote muhimu zinazohusika katika ujenzi wa uwanja huo wa ndege, tena wa kimataifa, uliokuwa ukijengwa Abuja, mji mkuu wa nchi hiyo. Kwa kuahidiwa dau nono la kupewa kamisheni ya dola milioni 10 iwapo mkataba huo utakamilika, Bwana Sakaguchi aliingia mkenge na alitoa haraka pesa taslim jumla ya dola za Kimarekani milioni 191 na kuweka kwenye akaunti maalum ya Nwude. Katika makubaliano ya mkataba, ilitakiwa mwekezaji katika mradi ule atoe kiasi cha dola milioni 242 na baada ya mradi kukamilika, mwekezaji ambaye ni mkurugenzi wa benki angepata kamisheni ya dola milioni 10. Kumbuka hili dili linafanywa kati ya mkurugenzi wa benki pamoja na mtu anayejifanya gavana wa benki kuu ya Nigeria. Hapa mkurugenzi huyu akaingia mkenge na akatoa kiasi hicho chote cha pesa bila ya kufikiria mara mbili, kwani nyaraka zote alizoletewa zilikuwa zinafanana na halisia kabisa na mpango kwenye makaratasi na maelezo ulikuwa umenyoka ile mbaya. Kwa tamaa ya kupata pesa nyingi kiasi kile, akaamua kumwamini Bwana Nwude akijua ndiye gavana wa benki kuu ya Nigeria. Na kibaya zaidi, mkurugenzi huyu hakutoa tu pesa hiyo, aliahidi atamalizia nyingine hapo baadaye. Itakushangaza kujua mpaka wakati huo hakuna aliyeshtukia mchezo huo, japokuwa tukio lilifanyika mwaka 1995. Ilichukua miaka miwili Bwana Sakaguchi akiendelea kusubiri kumalizia kiasi fulani cha pesa ili mradi huo uende haraka. Mradi huo ulitarajiwa kumalizika kwa muda wa miaka 3, hivyo ulitarajiwa kuisha mwaka 1998. Mnamo mwaka 1997, Banco Santander, kampuni ya huduma za kifedha ya kimataifa kutoka Uhispania, ilihitaji kuinunua benki ya Banco Noroeste. Hivyo wakaanza kufanya uchunguzi wao ili kuona namna ambavyo benki ile ilikuwa ikiendeshwa.
Wakiwa katika mkutano wa pamoja wa kuwekeza na kukamilisha ununuzi wa benki hiyo, ndipo mambo yalipofichuka. Iligundulika kuwa kiasi kikubwa cha fedha kilikuwa kimetolewa kwenye hazina ya benki hiyo na kutumwa kwenye akaunti moja maalum. Kiasi hiki kilikadiriwa kuwa ni nusu ya mtaji wote wa benki. Serikali ya kijeshi nchini Nigeria wakati huo haikuzingatia sana kesi za ulaghai na utapeli, lakini uliporejea utawala wa kidemokrasia, kesi hiyo iliibuka tena, kwani nchi hiyo ilikuwa ikijaribu kujisafisha katika jumuiya ya kimataifa. Hii ilisababisha kuanzishwa kwa timu ya uchunguzi ili kujua nini kilikuwa nyuma ya pazia. Kwa ombi la rais wa zamani wa Nigeria, Bwana Olusegun Obasanjo, tume ya uhalifu wa kiuchumi na kifedha EFCC iliundwa na bunge la Nigeria mnamo mwaka 2002. Baada ya kujua mambo yameharibika, Bwana Nelson Sakaguchi alitaka kutoroka. Akiwa katika harakati hizo, alikamatwa katika uwanja wa ndege wa JF Kennedy huko New York na akachukuliwa hadi Uswizi ili kujibu mashtaka dhidi yake yanayohusiana na utapeli aliyofanya. Hapo ndipo mambo yalipowekwa hadharani. Bwana Sakaguchi hakuwa na la kufanya, ikambidi aeleze kila kitu na kufafanua mpango mzima aliopewa na mtu aliyetambulika kama gavana wa Benki Kuu ya Nigeria. Baada ya uchunguzi kufanyika, ndipo Bwana Emmanuel Nwude akagundulika na kuanza kuwindwa kama digidigi. Haikuwa rahisi kumpata tapeli huyu ambaye hivi sasa alikuwa kesha kuwa milionea. Mnamo mwaka 2004, Bwana Nwude na washirika wake walikamatwa na kikosi cha EFCC na wakafunguliwa mashtaka 86 ikiwemo rushwa na ulaghai katika Mahakama Kuu ya Abuja. Wote waliokamatwa walikana mashtaka hayo. Ili kuzima kesi ile, majaribio kadhaa yalifanyika ikiwa ni pamoja na kuwateka baadhi ya mashahidi wa upande wa serikali na hata kutoa rushwa kwa baadhi ya wafanyakazi wa tume ile maalum na hata baadhi ya watumishi wa mahakama. Mwenyekiti wa wakati huo kamati ile aliyetambulika kwa jina la Nuhu Ribadu alidai kuwa Bwana Nwude alijaribu kumhonga pesa taslim dola za Kimarekani 75,000 ili amfunge mdomo. Hii ilifanya kesi hiyo kuwa ngumu zaidi kwa Nwude, kwani mashtaka ya kujaribu kutoa hongo na jaribio la kumteka nyara shahidi wa upande wa mashtaka iliongeza makosa kwenye kesi yake aliyokuwa nayo. Baada ya mambo kuwa magumu, mmoja wa washirika wa Nwude alikiri kutenda kosa hilo na alihukumiwa kifungo cha miaka 2.5 jela na kuamriwa kulipa dola za Kimarekani milioni 25.5. Baadaye Emmanuel Nwude mwenyewe alikiri kutenda kosa hilo baada ya ushahidi kutoka kwa Sakaguchi ambaye alihukumiwa miaka 29 jela. Nwude mwenyewe alihukumiwa kwenda jela miaka 25 kwa makosa aliyokuwa ameyafanya, na hii iliambatana na kutaifishwa kwa mali zake zote. Hakuna habari ya kuaminika kama mwanaume huyu alipata msamaha au nini kilifanyika mwaka 2006, kwani aliachiwa huru kutoka gerezani. Baada ya kurudi uraiani, mwanaume huyu alifungua kesi ya kurejesha mali zake zote zilizokuwa zimechukuliwa na serikali. Alieleza mahakama kuwa baadhi ya mali hizo zilipatikana kabla ya kutenda kosa hilo. Baada ya kesi kurindima kwa muda mrefu, alifanikiwa kurejesha dola milioni 52 pekee. Katika kikao cha mahakama cha kesi hiyo mnamo mwaka 2021, Nwude aliripoti kusema kuwa hajui kuhusu kashfa ya dola 242 zinazohusiana na uwanja wa ndege. Anasema yeye alishawishiwa na timu yake ya wanasheria ili kufanya makubaliano na kikosi cha EFCC. Mpaka hivi leo, Bwana Nwude anafahamika duniani kote kwa kitendo chake cha kuuza uwanja wa ndege ambao hata haukuwepo. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment ni utapeli gani ambao uliwahi kusikia na ukakushangaza sana. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.